Maajabu ya Mapenzi Season 2 sehemu ya 12. Katika sehemu ya 11 tuliishia pale ambapo Faruk ameweza kwenda kwa mganga ili kuweza kutatua tatizo lake la kushindwa kupandisha mtungi. Lakini bibi yule alipoweza kupandisha mashetani na kuanza kutoa sauti ya kiume, yule shetani aliyejiita Kanyamkela aliweza kumwambia Faruk hakuna mtu yoyote wala jini wala mzimu utakaoweza kumponya Faruk isipokuwa yeye kwenda kuomba msamaha kwa mkwewe kwa kitendo cha kumtelekeza mkewe. Na pindi mkwewe huyo atakapoweza kukunjua roho yake, basi ndipo kutakao kupona kwa Faruk na hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Faruk alikuwa katika utata mkubwa wa kuwaza, je, ataanzaje kumwingia mkwewe ili kuweza kumwomba msamaha kwa kile alichokifanya? Je, aliweza kufanya hivyo? Majibu utaweza kuyapata ndani ya sehemu hii ya 12 ya simulizi Maajabu ya Mapenzi, na hii ikiwa ni season 2. Mimi naitwa Director Owen, mtunzi ni Hans Maslin, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Ungana nami katika sehemu hii kuweza kujua nini kiliendelea. Hakikisha umelike, umesubscribe, acha comment yako, kisha tuendelee na simulizi nzuri Maajabu ya Mapenzi. Tukiachana na habari za Faruk, basi katika sehemu ya 12 tunaanzia upande huu. Babu, mimi nimerudi kwako. Naona yule mwanaume amebadilika sana. Amebadilikaje? Tofauti na mwanzo ulivyonipa ile dawa na kumfanyia, yani sasa hivi amekuwa mtu wa kunifokea fokea tu, na leo ni siku ya pili sijamtia machoni. Babu mtu mzima aliyejawa na mvi kichwani mwake huku akiwa amejifunga msuli akaangua kicheko baada ya kauli hiyo kutoka kwa mrembo ambaye alifanya hewa ya eneo hilo ipakae harufu ya utuli kutoka mwilini mwake. Misa, Misa, Misa. Si nilikwambia siku zote simba aliyejeruhiwa maumivu ya kiisha haijalishi kwa urefu wa siku ngapi, lakini lazima arejee nyumbani tu. Yule ni mwanaume na ni mume wa mtu. Tena kama ulivyosema mwenyewe ni mume wa rafiki yako. Huoni hilo lilikuwa ni tatizo namba 1 kabla namba 2 kumbadilisha huyu mwanaume? Mrembo akabaki ameinamisha uso wake chini asijibu lolote zaidi ya kuchezea vidole vyake vya mikono. Babu akaendelea kumtazama kwa kisaga meno yake kinywani mwake. Misa, akaita. Abe, hivi ni kweli kwamba umekosa mwanaume mwingine mpaka ukaamua umchukue mume wa mtu tena aliyekuwa ni rafiki yako kabisa? Maana niseme rafiki yako ili hali umemfanyia unyama. Mrembo akaendelea kubaki kimya tu, uso wake akiwa ameutazamisha chini. Basi naomba ufanye toba mjukuu wangu. Maisha ni mafupi haya, mauti muda wote yaja. Hebu fikiria wewe ndio ungekuwa mwenye mume, halafu mume akachukua tena rafiki yako, ingekuwaje? Ungejisikiaje? Eh? Badilika mjukuu wangu. Tambua kuwa dunia sio mbaya, ila wanaofanya ionekane mbaya ni sisi wenyewe binadamu. Mimi nimeshatubu kwa dhuluma hii tuliyoifanya. Tunawafanya na ndoa hawa wawili wasielewane. Na nimebomoa uchawi wote tuliofanya kiasi cha kuwafanya wasiwe na masikilizano. Naomba na wewe uache mawazo hayo. Sio kwangu tu, usijaribu tena kwenda hata kwa mtaalamu mwingine kwa kuwa hautofanikiwa. Akanyamaza kidogo akiruhusu mafunda ya mate ya penye katika koo lake, kisha akaendelea. Hautofanikiwa kwa sababu nimewajengea mwamba usiovunjika wa kulinda penzi lao. Tubu mjukuu wangu. Ukifa bila ya kutubu utaenda kumwambia nini Mola wako siku ya kiyama mjukuu wangu? Nimemaliza. Misa akajikuta akinyanyua mikono yake na kutoa viganja vyake vya mikono katika macho yake, akifikicha kupokea machozi yaliyokuwa akianza kumtoka. Hatimaye sauti ya kilio ikaanza kusikika. Babu akajisogeza karibu na Misa kisha akamkumbatia huku akimbembeleza. Misa akaendelea kulia kwa kwekwe akionyesha yale aliyokuwa akiyazungumza babu yule yalikuwa yamemuingia kisawasawa. Nadhani kama ulikuwa na mimi tangu mwanzo wa season ya kwanza kabisa ya simulizi nzuri ya mapenzi, jina Misa litakuwa si geni katika masikio yako. Ni moja ya kampani aliyokuwa nayo Happy kipindi wakiwa chuoni. Ilikuwa ni orodha ya mabinti wanne waliounda urafiki: Jamira, Tabu, Misa na Happy, na ndiyo majina yaliyowapamba walimbwende hao. Misa baada ya Ima mwanaume aliyempenda kufariki akaingia katika mahusiano na mwanaume mwingine baada ya kumaliza chuo. Lakini hawakudumu mara baada ya mwanaume huyo kuwa ni wale wanaoitwa beki. Yaani anajitahidi kweli kulinda goli lakini likiingia moja tu basi huwa chali. Hakuna sababu ya kuendelea mwanaume huyo japo alikuwa na pesa nyingi za kuweza kutatua tatizo lake lolote lile. Akamkimbia na kuamua kwenda kuishi maisha yake mwenyewe. Hakumwacha hivi hivi, aliondoka na milioni 15 za mzee huyo baada ya kuiba kadi yake ya ATM na kuenda kukomba mkwanja huo. Roho ilimuuma zaidi alipokuwa akikutana na Happy ambaye alikuwa akimsifia Chris kuwa ni mwanaume wa shoka asiyejua kuacha mifupa pindi alapo samaki. Tamaa ya kuwa na shemeji yake ikamvaa. Kama masiara vile Chris akawa wake baada ya kutumia nguvu za giza kutoka babu yake. Baada ya muda mwingi wa mateso kwa Chris, akaendelea kutumikia penzi la mizimu la mrembo Misa ambaye chochote alichokuwa akiambiwa hutii. Basi mwishowe mizimu hiyo ikagoma baada ya aliyeitengeneza kuiamrisha iache jambo hilo. Uamuzi huo ulifuatia mara baada ya babu huyo aliyetengeneza mizimu hiyo kuamua kuungama na kukemea dhambi zake ikiwemo na kuachana na ushirikina. Hiyo ndio ikawa mwanzo wa Chris kufunguka akili na kumrejea mkewe kwa bashasha na mahaba yote. Tamaa za Misa zikayeyuka juu kwa juu pasipo kupata alichokuwa na kihitaji. Hitaji lake kubwa lilikuwa ni kuolewa na mwanaume huyo. Ndoa haikupita, lakini kuna kitu aliachiwa tumboni mwake. Hakikuwa kingine bali ni ujauzito. Una ujauzito? Babu yake akahoji kwa hamaki baada ya kumwambia swala hilo wakiwa bado wameketi mahala pale pale. Misa akatikisa kichwa kuitikia huku akizivuta kamasi za kilio. Babu alibaki akimkodolea macho kwa mshangao. Hiyo mimba ni yake? Akamhoji akimtazama pasipo kuonesha kuamini. Misa akaendelea kutikisa kichwa bado akizivuta kamasi za kilio. Babu aliganda akimtazama mithili ya aliyegandishwa na baridi la friza. Inabidi nimtafute nimueleze kuhusu hili. Siwezi kulea mimba peke yangu. Hivi una akili wewe? Nakuuliza, una akili sawa sawa? Mtu ana familia yake, ukamtoa huko na kumpombaza na bado unataka ukaitibue familia hiyo hiyo ambayo tena imerejesha furaha sasa hivi. Hivi una akili sawa sawa? Lakini babu, wewe ndio umesababisha haya yote. We, ishia hapo hapo. Mimi ndiye nilikupa ushauri. Misa akanyanyua alipoketi huku akilia na kukimbilia ndani ya kijumba kidogo kilichopo karibu yao. Babu akabaki akizungumza peke yake huku akionyesha kuchukia sana. Mwananyamala Kisiwani. Mazoea alikuwa maeneo ya Mwananyamala Kisiwani akijaribu kuwaulizia watu kuhusu Joeli wake kwa kuwaeleza wasifu wake. Kila aliyekuwa akimuulizia hakuna aliyetoa jibu la kuonesha kuwa alishawahi kukutana na mtu kama huyo. Wengi waliishia kusema tu simjui, simjui. Kila alipojaribu kuzimina sifa za muonekano wa mwanaume wake huyo, hakuna aliyempa hata moyo wa kusema alishawahi kumuona wapi. Alijipa moyo pengine hao aliokuwa akiwauliza walikuwa ni wapita njia, hivyo akaamua kulenga kwa watu ambao alihisi hayo ndio makazi yao. Alichepuka barabara na kumfuata mama mmoja aliyekuwa amekaa akikaanga samaki upande wa pili wa barabara hiyo ya mtaa. Shikamoo mama. Akaachia salamu akimtazama yule aliyekuwa akifinya macho yake yaliyokuwa yakitoa machozi kutokana na moshi wa kuni alizokuwa akikaanga samaki kupenya katika macho yake. Marahaba, huku akimtazama Mazoea kwa macho yaliyoonyesha kuhitaji kumhudumia. Samahani mama yangu, naomba kuuliza. Uliza tu mama yangu. Kuna kama mmoja hivi mweusi hivi kidogo, mrefu sio sana, na pia anatembelea magongo, yaani amevunjika miguu yake, sijui namfahamu. Mama huyo wakati anatafakari wasifu wa mtu huyo alielekezwa kuna mwanaume mmoja aliyekuwa ameketi pembeni ya banda hilo la kukaangia samaki akadakia. Atakuwa sio yule kijana aliyepaka kwa mzee Mkwaju Mkavu huyo? Mazoea aligeuza uso kumtazama. Si mgeni mgeni hivi? Ndio. Anaishi wapi huyo? Mama Kitu Kilebe, unapafahamu kwa Mkwaju Mkavu? Si yule mzee asoona vizuri? Hapo hapo. Ah, sasa binti. Aha, sasa binti. Ah, watu wanao sijui hapo wapi. We Kitu. Kitu. Abe. Sauti ilisikika ikiitikia mara baada ya kuita huko kwa mama mkanga samaki. Yoko, watu gani msije kukaa sehemu moja mkatulia? Tukiwataka tupanue midomo kuwaita. Huku akimalizia na fonyo. Dakika chache mbele, binti ambaye ndiye alikuwa akianza kuchomoza chuchu akawasili akiwa amevaa topi ya pinki yenye maandishi yasiyoeleweka huku chini yake akiwa amefunga kitenge. Abe mama. Wewe si unapajua kwa mzee Mkwaju Mkavu? Wapi, pale kwenye ile nyumba ya udongo iliyokandikwa simenti? Hapo hapo. Kumbe usana pajua vizuri. Hapo hapo.
Mwanaume yule akadakia tena. Haya, mpeleke dada sasa. Binti yule aliyetambulika kwa jina la Kitu Kilebe akaanza kumuongoza Mazoea kumpeleka huko alipoelekezwa. Turudi Mbweni Unguja. Saliha baada ya kukumbuka kuwa jana alipokea simu kutoka kwa Khairun binti wa kazi wa Mzee Jafari, akaichukua simu yake na kuamua kuzitafuta namba za binti huyo. Baada ya kuzitafuta akafanikiwa kuzipata na kuamua kumpigia. Baada ya kuita kwa muda mrefu hatimaye simu hiyo ikapokelewa. Halo dada. Sauti kutokea upande wa pili wa simu hiyo ikapenya katika sikio la Saliha. Mdogo wangu, kwema? Ya, kwema da Saliha. Saa ngapi sasa? Ujue kuna kitu muhimu sana nahitaji kuambia. Huku sauti ikimalizikia kusikika kwa chini mithili ya mtu aliyekuwa akiogopa mtu asisikie maongezi hayo. Mdogo wangu, kitu gani kwani hicho? Huku Saliha naye akiweka umakini tofauti na aliyokuwa nao kwa mara ya kwanza kuipokea simu yake. Dada bwana, kwenye simu sio nzuri. Wewe si ulikuwa unazungumzia mwanaume anaitwa Jimmy? Jimmy kafanyaje? Saliha akahoji huku akijiinua ghafla na mapigo yake ya moyo yakimwenda kwa kasi asiyoitegemea. Jimmy, wewe unamjua Jimmy? Ebu subiria dada. Mara masikio ya Saliha yakakataliwa na kelele za kubofya bofya kwa vitufe vya simu upande wa pili kabla simu ya kukata. Halo, halo. Saliha akaita kurudia rudia huku mapigo ya moyo wake yakiendelea kudunda kwa kasi. Akaitoa simu yake sikioni mwake na kuanza kutazama kwenye kioo mara baada ya ukimya kutawala sikioni mwake. Akajaribu kupiga tena. Akanyoa mkono wake na kutoa sikioni mwake kusikilizia simu aliyobananisha na mkono huo. Simu ikaanza kuita, lakini iliita bila mafanikio kisha kukata. Akajaribu tena na tena, lakini mwishowe ikawa haipatikani kabisa. Saliha akazidi kuchanganyikiwa ukizingatia alitajiwa jina Jimmy. Akajikuta akiitoa kanga hiyo mwilini mwake kabla ya kuvaa ingine tayari kwa kuondoka kuelekea huko nyumbani kwa babake mkubwa ilipotoka simu ile. Mwananyamala Kisiwani. Baada ya mwendo wa hatua chache, hatimaye Mazoea akiongozwa na Kitu Kibele walifanikiwa kufika na kusimama nje ya mlango wa kijumba cha udongo kilichokuwa na baadhi ya sehemu zilizochapiwa kwa saruji. Kitu Kibele akaanza kubisha hodi kwa kugonga-gonga mlango huu ambao ulikuwa wazi, uliosababisha mwanga kuweza kupenya ndani. Babu! Mara sauti ya mtu kujikohoza ikapenya katika masikio yao kutokea kwa nyuma yao. Wote wakageuka. Ndipo walipokutana na mzee aliyevalia msuli mwilini mwake pamoja na singlet kubwa, huku mkononi mwake akiwa amebeba kopo. Ni wazi alikuwa akitokea chooni. Shikamoo babu. Kitu Kibele ndiye aliyekuwa wa kwanza kumtupia salamu mzee huyo. Marhaba, hujambo? Hatujambo. Shikamoo babu. Mazoea naye akamtupia salamu kwa kimtazama kwa shauku ya kupata kufahamu kuhusu Joeli wake. Mapigo ya moyo wake yakidunda taratibu taratibu. Marhaba, karibuni. Asante babu, nimemleta huyu mgeni wako. Mgeni wangu? Karibu. Huku akizipiga hatua kuelekea ndani. Hazikupita dakika nyingi akawa amerejea akiwa amekamatia mkononi mwake kiti kimoja kikukuu cha kamba. Ninaposema kiti cha kamba huenda nikawa nimekuacha kidogo Basi usiwaze. Hivi ni viti fulani vilivyotengenezwa kwa miti, sehemu za kukalia zimesukwa kwa kamba za mkonge. Ushakijua Basi tuendelee. Kiti kile akamkabidhi Mazoea. Wewe kwa sababu mwenyeji, basi utakaa hata hapo chini. Babu alizungumza kichekacheka na kusababisha wote wacheke wakati akimkabidhi kiti kile Mazoea. Amna, mimi naondoka, maana nilimleta tu huyu. Huku akijiandaa kuondoka. Hausubiri? Mazoea huku akipokea kiti hicho. Mimi kuna sehemu na wahi dada. Ila ni uhakika ni hapa? Kitu Kibele akarejea baada ya swala hilo. Kipindi chote hicho mzee Mkwaju Mkavu alitulia akiwatazama kwa umakini akiwa amesimama mikono yake ikiwa nyuma. Hebu tumuulize. Mazoea alimgeukia mzee Mkwaju Mkavu huku akijiandaa kuzungumza naye akiwa bado amesimama. Eti babu, samahani kwanza. Bila samahani. Mimi babu naitwa Mazoea. Kuna mtu namuulizia anaitwa Joel. Kwa sasa ni mlemavu kidogo wa miguu.
Nilielekezwa naishi hapa. Sasa sijui ni kweli. Nani alikuelekeza? Kuna sehemu moja alikuwa akifanyia utaratibu wake wa kuombaomba. Nilipomuona kwa mara ya kwanza, kwa kuwa nilikuwa kwenye gari nilishindwa kuonana naye. Lakini nilipoulizia siku nyingine baada ya kurejea ndipo nikaelekezwa hapa. Babu aliganda akimtazama Mazoea kwa muda kabla ya kutikisa midomo yake, kisha akatema mate ardhini yaliyokuwa kinywani mwake. Kisha akanyoa uso wake baada ya kuyatema mate hayo na kumtazama tena Mazoea. Ndiyo hapa, akazungumza. Mazoea akajikuta akiacha tabasamu pana usoni mwake kabla ya kumgeukia Kitu Kipele na kumtazama. Kitu akaacha tabasamu usoni mwake kugeuka tayari kwa kuondoka. Akaondoka akimwacha Mazoea akimtazama babu tayari kwa kumpata Joeli wake. Kaa basi. Mazoea akavuta kiti akiwa kwenye tabasamu na kuketi kwenye kiti hicho. Mzee Mkwaju Mkavu akaachia pumzi zake ndefu kabla ya kutema mate kwa mara nyingine mara baada ya kusukuta midomo yake. Wewe ndiye Mazoea? Mazoea alimtazama babu huyo huku akiyatoa macho kwa mshangao. Umenijuaje? Akajikuta akihoji kwa kigugumizi cha ghafla. Babu akaachia cheko lililodumu kwa muda mfupi kabla ya kunyamaza. Umemuulizia Joel, si ndivyo? Ndiyo. Huku akimtazama kwa umakini, kuna shauku ya kutaka kujua zaidi ikitembea katika kichwa chake. Basi Joel amenieleza kuhusu huyo Mazoea. Huku akitulia kidogo na kuyapitisha mafunda kadhaa ya mate kinywani mwake kabla ya kuendelea. Na kutokana na wasifu alionipa, sitokuwa nimekosea nikisema Mazoea mwenyewe ni wewe. Kweli babu, ni mimi. Ipo wapi Joel wangu sasa? Mbona haraka? Tulia nikueleze sasa. Au unataka kunipokonya mic nikupatie wewe ndo uwe unanihadithia mimi? Hapana babu. Huku akitikisa kichwa kwa unyenyekevu kabisa. Basi akajisogeza kwenye kizingiti cha mlango na kujiketisha huku akiwa ameshikilia vyema msuli wake aliovalia mwilini mwake. Akamtazama Mazoea baada ya kuhakikisha kwamba ameketi vyema. Akaendelea kuzungumza. Laiti kama ungeliwahi kufika hata masaa machache tu kabla ya sasa, basi ungelimkuta Joel akitoka katika kizingiti cha mlango wa nyumba hii. Akatulia kidogo na kuzivuta pumzi zake na kuzitoa nje kwa nguvu kabla ya kuendelea. Joel hayupo tena hapa. Hayupo? Ameenda wapi babu? Ameenda kumtafuta Mazoea, huku akimtazama kwa kukazia macho yake yaliyojaa ukavu. Mazoea? Mazoea yupi huyo? Wallahi unanionea mimi kwa hilo swali. Nitamjuaje huyo Mazoea ili hali hata wewe mwenyewe hujitambulisha kwa jina hilo hilo hujifahamu? Mazoea akabaki kimya akiwa amegandisha uso wake akiutazamisha chini, huku ile furaha ikitoweka na tabasamu vikitoweka ghafla. Akanyanyua na kumtazama babu huku akijihisi huzuni na hata nguvu ya mwili wake ikipungua ghafla. Babu, ameenda kumtafutia wapi huyo Mazoea? Hilo swali hata mimi niliwahi kumuuliza, lakini hakuna jibu alilowahi kunipatia. Lakini si bado naumwa. Namaanisha miguu si mibovu. Miguu kuwa mibovu ina mahusiano gani na kuniuliza mimi binti? Labda nikuulize kitu. Mazoea akatikisa kichwa akimtazama mzee Mkwaju Mkavu kuashiria yupo tayari kuulizwa. Unajua nini maana ya kupenda? Ndiyo babu, nafahamu. Hapana, wala ufahamu wewe. Ungelikuwa unafahamu basi wala usingeuliza maswali unayouliza wewe. Penye kupenda kweli basi hata maumivu yayuka ghafla, homa hupotea na hata ulemavu huondoka kwa muda pasipo kujua. Joel amesukumwa na mapenzi kwenda kumtafuta mpenzi wa maisha yake. Sasa ameenda wapi? Binti, umeelewa kweli maana ya mapenzi au unapigia gitaa mbwa? Huku akinyanyua kutoka katika kizingiti alipokuwa ameketi na kusimama. Mazoea akabaki akimtazama tu kwa kunyanyua shingo yake. Kama kuna swali lingine unahitaji kunihoji, basi ni vyema ukahoji kuliko kuuliza maswali ambayo majibu yake ni mapenzi, mapenzi, mapenzi mpaka mwisho. Huku ageukia mlango tayari kwa kuzama ndani. Sasa babu, huku akinyanyua kitini na kusimama. Mzee Mkwaju Mkavu akasimama na kugeuza kichwa chake kumtazama Mazoea. Kwa hiyo amesema atarudi lini? Atakapompata Mazoea. Mzee Mkwaju Mkavu akazungumza kama mtu aliyejawa na jazba, huku akizipiga hatua kuzama ndani. Akazama ndani na kumwacha Mazoea nje pale akiwa amesimama peke yake. Mazoea alibaki kwenye huzuni kubwa, asielewe ni wapi pa kuanzia kumtafuta mpenzi wake huyo aliyeamua kutoka mahala hapo akiaga kuwa anaenda kumtafuta yeye. Aliendelea kusema akijiuliza maswali lukuki ni wapi aanzie. Hatimaye mwishowe akaamua kuondoka huku moyo wake ukiwa hautaki kabisa kufanya hivyo.
Michungwa miwili Unguja. Gari aina ya Nissan Patrol nyeupe ikiongozwa na Toyota Land Cruiser Series 200 yenye rangi nyeupe zilikuwa zikitimua mbio kutokana na mwendo kasi uliokuwa ukizikabili gari hizo katika barabara ya kijiji cha Michungwa Miwili. Kila aliyekuwa akiziona alikuwa akishangaa kwa kuwa haikuzoeleka mwendo kasi kama huo mara hapo. Madereva wa gari hizo wala hawakujali, ndio kwanza walizidi kukanyaga mafuta kuongeza mwendo. Kama ilivyo mbio sakafuni huishia ukingoni, basi gari hizo nazo kwa kuwa zilikuwa zikikimbia juu ya ardhi, basi zilifika ukingoni. Zilisimama kwa zamu kutokana na kuwasili kwao kwa kuachiana sekunde chache. Vumbi pekee ndilo lilibaki likitawala eneo hilo na kusababisha kisionekane chochote kilichopo eneo hilo. Baada ya muda vumbi lile likatoweka. Ndipo kilipoanza kuonekana kijumba kilichokandikwa kwa udongo pamoja na kunakishiwa kwa miti. Milango ya gari zile ikafunguliwa na wanaume wawili kutoka katika kila gari na kusababisha idadi ya watu wanne kukanyaga ardhi hiyo. Twendeni. Mmoja wa wanaume waliotoka ndani ya gari hizo alizungumza akiwaamrisha wenzie kabla ya kuanza hatua kukijongelea kijumba kile. Wakaufikia mlango wa kijumba hicho na kuanza kuugonga mlango kwa nguvu. Wakaongeza tena kuugonga kwa fujo mara baada ya kutopata jibu lolote. Hey, jamani, kulikoni tena? Mtanivunjia mlango wangu mie. Aya, mnasemaje? Wote wakageuka nyuma. Ah, rafiki yangu Abdiwahabu alizungumza uso kana bashasha baada ya kukutana na sura ya mtu amfahamuye. Alikuwa ni Mzee Ngazija, baba mlezi wa Akram au Jimmy, na hapo alikuwa ameshikilia kapu lake mkononi akitokea sokoni Darajani alipokuwa amepeleka samaki. Na sura hiyo aliyoitolea tabasamu baada ya kuifahamu haikuwa ingine bali ya Mzee Abdiwahabu, ilikunja ndita. Ngazija alijikuta akisitisha tabasamu lake la ucheshi mara baada ya kuona aliyemuongelesha amekunja uso kwa hasira. Hata alipowatazama wale vidume wengine walioko pembeni ya Mzee Abdiwahabu ambao wao walikuwa ni vijana wa makamo, akagundua kuna tatizo. Mara akamwona Mzee Abdiwahabu akizipiga hatua kumsogelea, akamfikia. Nahitaji pesa zangu. Abdiwahabu akazungumza akimtazama Ngazija usoni. Ngazija akabaki akimtazama pasipo kujua ni pesa gani alizokuwa akimuelezea. Umecheza dili na kijana wako ili unidhulumu pesa zangu, si ndio? Sasa nahitaji pesa zangu au nimpate kijana wako. Ngazija bado alibaki kwenye mshangao. Abdiwahab akageuka nyuma kabla ya kutoa amri. Mwangalieni mle ndani. Vijana wale wakazianza hatua kufuata kijumba kile. Wakakifikia na kuanza kupiga mlango kwa mateke. Jamani, mtaharibu nyumba yangu. Ngazija japo alizitoa kelele hizo, lakini hakuna aliyekuwa tayari kumsikiliza. Amri ya kiongozi wao ndio ilikuwa ikitiwa. Wakafanikiwa kuvunja mlango huo na kuzama ndani, na baada ya muda kidogo akarejea. Mkuu, hayupo mle ndani. Abdiwahab akamgeukia Ngazija kabla ya kumwachia swali. Umemficha wapi? Nani anayemzungumzia? Kofi zito ndilo lilotoa shavuni mwake mara baada ya kuachia swali hilo. Yaani nakuuliza na wewe unaniuliza. Unajifanya ujue. Mbona utasema tu? Kama ndio mpango wenu kuniibia pesa zangu, walai na kuambia mutazirejesha tu. Huku akimtazama kwa macho yaliyobeba hasira ya waziwazi, akiuka nyuma na kufanya kama anazipiga hatua kuelekea zilipoegeshwa gari zile walizokuja nazo. Akasimama karibu na vijana wake. Mchukueni, akachezea kichapo hadi aiza aseme pesa zilipo au aseme Akram yuko wapi. Sawa? Sawa mkuu. Akaziendeleza hatua zake kubwa kubwa. Baada ya amri hiyo akafuata ile Toyota Land Cruiser Series 200. Akaifikia na kufungua mlango wa upande wa dereva. Akazama ndani kisha akaufunga mlango. Kwa kuwa gari ilikuwa silencer, alichokifanya ni kuingiza gia tu kisha kuanza utaratibu wa kugeuza gari hiyo hadi ilipokaa sawa na kutazama kule ilipotokea. Akaingiza gia kubwa kisha huyo kuiondoa gari hiyo kwa fujo, akiwaacha vijana wake wakimteka Mzee Ngazija kabla ya kumuingiza garini mwao. Wakamuingiza ndani ya gari huku akimsindikiza na makofi ya mgongoni hadi walipohakikisha ameshazama kabisa. Wakaingia garini humo kisha kuingiza gia na kuondoka zao. Saliha aliamua kutumia usafiri wa umma kuelekea kwa baba yake mkubwa. Alifanikiwa kufika kituoni alipostahili kushuka mara baada ya safari ya takriban lisali 1.5. Akamlipa kondakta pesa yake na kuzianza hatua ndogo ndogo kuifuatisha barabara ya kuelekea ilipo nyumba baba yake mkubwa huyo. Baada ya hatua chache hatimaye akafanikiwa kusimama nje ya geti la kuingilia katika nyumba ya Mzee Abdiwahab.
Baada ya kuwa kwa muda mchache, mlinzi wa nyumba hiyo akajitokeza baada ya kufungua geti dogo la kupita watembea kwa mguu. Oh mama, karibu. Asante, shikamoo. Huku akizipiga hatua kumpita mzee yule pale getini akizama ndani. Marahaba. Akaziendeleza hatua zake haraka haraka kuelekea ndani kabisa ya nyumba hiyo. Mzee alionekana kama kuna jambo anahitaji kumweleza, lakini kutokana na uharaka wa Saliha akashindwa kupata nafasi ya kuzungumza naye. Akabaki tu akimtazama huku akionyesha waziwazi ishara ya kumuita. Saliha alifanikiwa kufikia mlango mkubwa na kuingia ndani ya nyumba hiyo na kuufungua. Akazama ndani kisha kuufunga. Akaziendeleza hatua zake na safari hii akitembea mwendo mdogo mdogo akafanikiwa kutokea sebuleni. Nyumba ilikuwa imepoa kweli kweli na hakukuwa na ukelele wowote. Hata sauti za TV zilizokuwa zikisikika mara zote ajapo nyumbani hapo safari hiyo hakuweza kusikia. Kulikuwa kupo kimya kabisa. Akaganda sebuleni hapo huku wasiwasi ukianza kumvaa mara baada ya kupokea ukimya huo usioonesha hali ya kawaida. Nini kimetokea ndani ya nyumba ya mzee Abdewahab? Lakini Ngazija ataweza kupona katika janga hili ambalo wote tunajua kama ulikuwa pamoja nami tangu mwanzo, anayeweza kusababisha majanga haya basi ni Jafari mtoto wa mzee Abdewahab, baada ya kuziba zile pesa alizoziacha Akram akimwambia kwamba ampelekee mzee wake, lakini yeye akaamua kuzificha na kisha kumchomekea kwamba Akram anaweza kuwa ameondoka na pesa hizo. Lakini kesi inakuja kushuka kwa mzee Ngazija ambaye hajui lolote kuhusiana na pesa hizo. Nini kilichotokea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 13 ya simulizi hii Maajabu ya Mapenzi, na hii ikiwa ni season 2. Dondosha comment yako, like na share, lakini hakikisha pia umesubscribe wakati tunaendelea kufurahia simulizi nzuri itwayo Maajabu ya Mapenzi, na hii ikiwa ni season 2.